Ni kweli ameenda. Ina maana kampenda kweli huyo msichana. Hanitazami kama mwanzo. Amempenda kweli. Amebadilika kabisa. Kosa kubwa katika maisha yangu ni kukubali uwe mbali na mimi. Sitakuja kujisamehe mwenyewe. Nakupenda sana Ashley. Huyo msichana hawezi kuwa kirahisi kuuteka moyo wako hivyo. Yaani mapenzi ni ujinga mtupu. Ni nani alianzisha swala la mapenzi? Kuna wakati ukipitia kipindi kizuri, unakuwa na furaha, unasahau kila kitu. Lakini ikifika wakati mgumu, kila kitu kinapotea. Kwa jinsi ilivyo, inaonekana hakuna maumivu mengine yaliyokuwa makali zaidi ya mapenzi. Kuna maumivu wakati unayopitia, muda unavyoenda, siku zinavyokatika, basi yanasahaulika taratibu. Lakini sio mapenzi. Kila siku ni kama tu inakuwa siku mpya. What can I do moyo wangu uwe sawa? Nimsahau, nimwache tu aende, nikubaliane naye. Wakati Cleopatra anajiongelesha peke yake, mara simu yake ikaita, akapokea. Alikuwa ni sister yake. Hello sis. Vipi Cleopatra? Poa tu. Ameenda, ameniacha. Hanitazami kama mwanzo. Ni kweli kwamba hanipendi tena sister. Haya mdogo wangu, nikwambie kitu. Chukua kila kitu kilichokuwa cha kwako hapo. Inuka, tafuta usafiri. Njoo nyumbani na surprise yako. Sawa. Wakati Cleopatra akijiandaa kuelekea kwa sister yake, Ashley anaonekana akiwa na brother yake na alikuwa akamwambia kila kitu. Ametoka kuonana na Cleopatra. So, na umekubali kuanza naye upya, si ndio? Bro, tatizo ni kwamba Cleopatra ana hasira za karibu sana. Natamani kweli kurudiana naye. Lakini sasa kesho akatokea mtu mwingine akaongea vitu vya uongo, ataniacha tena mbele ya kila mtu. Mimi natamani kuishi maisha ya furaha brother. Sawa. Umeanza hata kumpenda Yasmin hata kidogo tu, una upendo juu yake? Kwa kweli brother, hamna. Hakuna kabisa. Yaani sijampokea kabisa yani. Yaani you know what? Kama isingekuwa maamuzi yako kufunga ndoa kwa wakati huu, basi ningekushauri upumzike kwanza. Unajua kufunga ndoa na mtu ambaye hayuko moyoni mwako utamtesa. Na wewe ndio utakayeteseka zaidi. Brother, mimi nilifanya tu maamuzi ya hasira. Nimejua kwamba sitaweza kuwa naye tena, heri tu nikaoa nikatulia. Tuachane na hivyo, tuelekee tu home. Mimi naona tu Yasmin atakuwa mke mzuri sana kwako. Hivyo tuache tu jambo lipite. Tuache upande wa Ashley, tuangalie upande wa Cleopatra na sister yake. Tayari wanaonekana wakiwa pamoja. Kama nilivyokuambia Clay, unahitajika uishi hivyo. Sister, sio kwamba sijajaribu kuishi hivi, nimeishi. Sister, nafika chuoni nasoma, najitahidi kusoma, nafanya kila kitu kwa ajili ya kujipa furaha, naenda clubs, yani kila kitu ninachokipenda nafanya. Lakini bado Ashley hatoki moyoni mwangu wala akilini mwangu. Kuna moments bado zinaishi sister mpaka kesho. Nakuelewa Clay, nakuelewa kwa sababu mwenyewe nishapita katika hiyo hali, nakuelewa. Sister, you know what? Nitakuwa mjinga zaidi napoendelea kumng'ang'ania mwanaume ambaye si wa kwangu tena, anaenda kuwa wa mtu mwingine. Kitu pekee nadhani nahitaji kujikubali, nikubaliane na hii hali, nadhani kila kitu kitakwisha. Kama sitaikubali hii hali, basi hakuna kitakachoisha. Sister, mimi nimekubali hii hali. No Ashley, yes life. Nataka kuishi mimi sasa hivi. Hilo ndo jambo zuri mdogo wangu. Cleopatra ameamua kukubaliana na hali iliyopo. Basi maisha yakaendelea, akaendelea na harakati zake za chuoni. Miezi ikakatika sasa. Ajabu, siku moja